Kwa mara nyingine tena ni wakaribishe kwenye kile kipindi chetu ambacho kimekuwa kipindi cha kila siku au cha muda wetu tulionao, kipindi cha Ijue Kongo Yako. Niombe kwa raia wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wageni wanaoishi katika nchi ya jamhuri hiyo pamoja na nchi jirani zote ambao kuna marafiki wengi wa nchi hiyo, ni wakaribishe kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu hiki cha Ijue Kongo Yako, kipindi ambacho tunachoendelea kukiendesha kwa madhumuni na lengo ya kuwawezesha raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wageni wote wanaoishi katika nchi ya Kongo pamoja na marafiki wote kuweza kujua, kuelewa zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kuwa changamoto katika nchi hiyo au katika maisha ya kawaida ya wakaaji wote hao katika maeneo hayo. Kipindi hiki kinaletwa kwenu wakati wowote mtakapokuwa mnakipata na Mwalimu Ngena Elélwa Wa'énwa, na wadhamini wa kipindi hiki naomba niwatolee shukrani pamoja na wote ambao wanaotuwezesha sisi kuweza kuonekana na kusikika katika maeneo tofauti. Ni nia yangu ya kwamba utakapokuwa unatupata na kutusikiliza, jaribu kuangalia jinsi gani unaweza ukawezesha na watu wengine katika maeneo tofauti duniani waweze kupata ujumbe huu, kwa kuwa si ujumbe wa mtu mmoja, bali ni ujumbe wetu sisi wote. Tumekuwa na nia njema, wala hatujakuwa na nia mbaya kukuletea ujumbe huu. Na kipindi cha Ijue Kongo Yetu ni kipindi ambacho kimeanza hivi karibuni kwa lengo moja ambalo ni kuwawezesha raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wageni wote ambao wanaishi katika nchi hiyo kuweza kujua na kuielewa zaidi nchi ya Kongo. Na wakati tunapoendelea na kipindi hiki, naomba tu nikukaribishe katika swala hili ambalo tutakalo kulizungumzia siku ya leo, ambalo ni nani raia wa kufukuzwa nchini. Leo tutakwenda kuangalia ni nani ambaye ni raia anayeweza kufukuzwa nchini. Wakati tunaendelea kujua wazi ya kwamba katika nchi mbalimbali kunakuwa na changamoto nyingi zinazotokana na swala zima la uraia. Katika maeneo mengi duniani uraia umekuwa ni shida, uraia umekuwa wenye gharama kubwa, na uraia umekuwa ni changamoto kubwa ambalo watu wengi na mataifa mengi duniani yanakuwa yakiutafutia ufumbuzi. Na pia katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, swala hili la uraia limekuwa ni moja kati ya matatizo makubwa ambayo yamekwenda kuikumba nchi hii. Viongozi wamekwenda kukaa chini pamoja na watu wa ngazi za chini, watu wa ngazi zote wamekwenda kuguswa kwa njia moja au nyingine na swala hili, likimaanisha kwamba swala hili limekuwa ni swala ambalo limekwenda kuwagusa watu wa ngazi zote. Na kwa sababu limewagusa watu wa ngazi zote, basi umekuwa ni muda ulio muhafaka tuweze kuchukua na kutumia fursa hii ili kuwawezesha raia wetu kujiwezesha sisi wenyewe kujua ni upi ulio mpango wa Mungu kuhusiana na swala zima la uraia. Hatujakuwa na lengo la kukufanya wewe kuwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatujakuwa na lengo la kukufanya wewe kutokuwa raia wa nchi hiyo, au hatujakuwa na lengo la kukufanya wewe kuwa raia wa nchi fulani, isipokuwa tunataka kuonyesha ni upi ulio ukweli, ni upi ulio uhalali, ni ipi ambao ni haki ya Mungu kuhusiana na swala zima la uraia. Na ili kuendelea na kipindi chetu hiki, ni kukaribishe tu kwenye usomaji wa neno la Mungu ambao tumesema ya kwamba wakati wote tutakapokuwa tukiendeleza kipindi hiki tutakuwa tukiangalia pia lile neno la Mungu ambalo limeaminiwa na watu wote linasemaje kuhusiana na swala zima la uraia. Naomba tusome kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 23 na mstari wa 24. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 23 na ule mstari wa 24. Maandiko yanasema hivi: Kwa hiyo Yehova Mungu akamuondoa katika bustani ya Edeni ili aulime udongo ambao katika huo alikuwa ametolewa. Na basi akamfukuza huyo mtu, akaweka upande wa mashariki wa bustani ya Edeni makerubi na upanga unaowaka ambao ulikuwa unajizungusha zungusha ili kulinda njia ya kwenda kwenye ule mti wa uzima. Na pia niombe tu tusome kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari ule wa 34 hadi 35. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 hadi ule mstari wa 35 unasema hivi: Ndipo Petro akafungua kinywa chake na kusema, kwa hakika ninaona kwamba Mungu hana ubaguzi, bali katika kila taifa mtu ambaye anamuogopa na kutenda uadilifu anakubaliwa kwake. Ni maneno haya mawili ambayo yatakwenda kujenga mazungumzo yetu siku ya leo.
Na kwa sababu hiyo nakukaribisha mara nyingine tena utakapokuwa unasikiliza mafundisho haya, ni ombe tu kwamba usubscribe kwenye channel yetu hii ambayo ni ya inajulikana kwa jina la Royaume de Dieu en RDC. Ni katika channel hii tunakwenda kuangalia jinsi gani na ni nini mpango wa Mungu kuhusiana na swala zima la uraia. Ninapozungumzia swala la uraia, ninakwenda kuzungumzia ukiangalia swala la uzalendo, ambayo masuala haya mawili ni mambo ambayo yamekwenda kujulikana sana. Watu wanazungumzia uraia, watu wanazungumzia uzalendo. Lakini kikumbuka kwenye kipindi changu cha kilichotangulia nilijaribu kuonyesha jinsi gani mtu anaweza akawa raia mwema katika nchi yake. Na pia pengine nirudie ya kwamba kuna mambo matatu makubwa ambayo tulikwenda kuyaweka wazi ambayo yanaweza yakamdhibitisha mtu kuwa raia mwema katika nchi yake. Katika jambo la kwanza tulisema ya kwamba raia mwema ni mtu ambaye amekuwa mtiifu, amekuwa mwaminifu katika sheria za nchi yake, na huyu amekuwa amefanana kabisa nchi yake na kuifanana na kufanana na uongozi wake. Pia tulikwenda kuzungumza ya kwamba raia mwema ni mtu ambaye ni chanzo na asili ya mabadiliko ya maisha katika eneo ambalo anakwenda kuishi. Na pia tulikwenda kusema ya kwamba raia mwema ni yule ambaye anaweza akawa mlinzi na msimamizi mwema wa nchi yake au wa eneo ambalo analokwenda kukaa. Lakini Biblia wakati tunapokwenda kuisoma hapa inasema ya kwamba kwenye ile sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo inasema ya kwamba Bwana Mungu akamfukuza yule mtu atoke katika bustani la Edeni. Akamfukuza yule mtu atoke. Katika kitabu cha Matendo tumekwenda kusoma ya kwamba kuna Petro akasema ya kwamba nimeona ya kwamba Mungu hana ubaguzi. Kwa hiyo kila mtu ambaye anayetenda uadilifu, anayetenda haki, anayetenda sheria, huyu mtu atakwenda kukubaliwa na Mungu. Ngoja naomba tuangalie kitu kimoja. Leo tumekwenda kuona ya kwamba uraia umekuwa ni changamoto. Na inawezekana mahali ambapo ulipo una tatizo la uraia. Inawezekana ndugu yako ana tatizo la uraia. Inawezekana sasa hivi umekuwa kwenye harakati za kuangalia jinsi gani unaweza ukawa raia wa nchi. Lakini uraia wa aina gani ambao unakwenda kutafuta? Ni uraia wa nchi gani unakwenda kutaka kuwa? Inawezekana kwamba umepata uraia, tayari umeshakubaliwa, tayari una maombi yako bado yanasubiriwa majibu na kadhalika. Kwa hiyo changamoto na masuala mazima ya uraia ndiyo masuala ambayo yanazungumzwa sana duniani leo. Na kupitia kipindi hiki tunakwenda kuangalia tu ni upi mpango wa Mungu kuhusiana na hili swala la uraia ambalo limekwenda kuwa mzigo katika nchi na mataifa mengi duniani bila kujali tofauti za mataifa hayo. Ninapokwenda kuangalia ni kwamba mpango wa Mungu au asili ya nchi zote tulizonazo leo zinazotoa uraia na zinazoombwa uraia, hizi nchi zote zimeumbwa na Mungu. Hakuna mtu aliyeanzisha nchi yake, hayupo. Nchi zote zimeumbwa na Mungu. Na katika nchi hii haki zote za watu kuishi katika nchi zimejengwa juu ya aina fulani ya maisha ya mtu. Haki ya kuishi katika eneo ambalo Mungu ameliumba imejengwa juu ya msingi wa maisha ya mtu, wala haijajengwa juu ya msingi wa ukoo, haijajengwa juu ya msingi wa uwanachama fulani au makaratasi au vyeti fulani au urefu wa miaka wa mtu katika eneo hilo. Haki ya mtu kuishi katika eneo fulani haijajengwa juu ya msingi wa shughuli ambazo mtu atasemekana ya kwamba amezifanya katika eneo hilo. Haijajengwa na haitajengwa juu ya lugha au tamaduni fulani ambazo mtu amekuwa nazo katika eneo fulani. Haki ya mtu kuishi juu ya ardhi aliyoiumba Mungu haijajengwa juu ya utashi wa mtu kwamba mimi ninataka niishi mahali hapa. Wakati tunapokwenda kuangalia masuala ya uraia, jambo la kwanza kuzingatia ni kwamba watu wazingatie na wajue kabisa ya kwamba nchi zote, ardhi yote iliyopo imeumbwa na Mungu. Wala hakuna mtu awaye yote ambaye anaweza akajigamba ya kwamba ardhi hii ni ya kwangu au kitu hiki ni cha kwangu, miti hii ni ya kwangu au mito hii ni ya kwangu. Vyote tumeumbiwa, vyote vimeumbwa na Mungu na tumepewa na Mungu tuweze kuvisimamia na kuvirisi. Na Biblia inakwenda kuonyesha wazi ya kwamba kuna haki ya mtu kupewa uraia na kuna haki ya mtu kunyang'anywa uraia. Mtu anaweza akapewa uraia na mtu anaweza akanyang'anywa uraia. Mtu anaweza akapewa uraia na mtu anaweza akafukuzwa. Mtu anaweza akapewa uwenyeji na mtu anaweza akapokonywa au akafukuzwa. Swali ambalo nataka tuulizane ni kwamba Wewe kama raia wa nchi yako, sasa hivi uko ndani ya nchi yako, sasa hivi uko kwenye masuala ya kuangalia jinsi gani unaweza kupata raia. Nani raia wa kufukuzwa nchini mwako? Kwa vile nchi yako tayari imekwenda kuguswa na tatizo hilo la raia. Wewe unafikiri ni nani ambayo ni raia anayestahili kufukuzwa? Kati ya hao majirani zako, kati ya hao ambao wako nyuma yako, kati ya hao ambao wako mbele yako, kati ya wale wengine wote ambao mnasema kwamba sisi ni raia, nani ambaye anastahili kufukuzwa? Kwa sababu nchi sasa hivi zimekuwa na taratibu za kufukuza raia, za kufukuza watu, na nchi zinakuwa na taratibu sasa hivi za kuwapa watu uraia. Je, ni nani afukuzwe na ni nani asifukuzwe? Hili ndio swali ambalo tunakwenda kujiuliza sana, kwa sababu wengine wamekwisha kuumia, mimi nimefukuzwa. Wengine wamekwenda kutishiwa kwamba tutakufukuza, wengine tayari wameshafukuzwa, na wengine wakati wanafukuzwa, na wengine bado wanafanya nini? Na wengine bado wanaingia katika nchi. Lakini ni nani anastahili kufukuzwa na ni nani ambaye anastahili kubaki katika nchi? Lengo letu ni kuwawezesha wananchi wote katika nchi ambazo zina matatizo ya uraia waweze kujua ni upi mpango wa Mungu kuhusiana na swala zima la uraia. Ninapokwenda kukisoma hiki kitabu cha Mwanzo sura hiyo ya 3 mstari wa 23 inasema ya kwamba Bwana Mungu akamfukuza huyo mtu. Bwana Mungu akamfukuza huyo mtu. Kwa hiyo swala la kumfukuza mtu kutoka katika eneo moja kwenda katika eneo nyingine, hili halijaanzishwa na mwanadamu, isipokuwa limeanzishwa na Mungu mwenyewe aliyeumba eneo hilo. Mungu mwenyewe alikuwa mtu wa kwanza kumfukuza mtu katika eneo ambalo alikuwa amemwandalia huyo mtu. Na ukisoma ule mstari wa 24 unasema ya kwamba wakati mtu amefukuzwa, eneo hilo alikutakiwa kukaa bure. Mungu amekwenda kuchukua viumbe vingine akaja kuviweka hapo. Amekwenda kuchukua watu wengine akaja kuwaweka hapo. Kwa hiyo hakuna eneo ambalo Mungu ameliumba ili liweze kukaa bure. Mapenzi ya Mungu ni kwamba maeneo yote yadhibitiwe na wanadamu. Na katika hili ngoja tuangalie Biblia inazungumzia nini kuhusiana na swala zima la uraia. Biblia ambayo ni kitabu kinaaminiwa na watu wote, kinapendwa na watu wote, kinazungumzia nini kuhusiana na swala la uraia? Hapa kuna baadhi ya mambo matano ambayo nataka niyaweke wazi kuhusiana na hili swala la uraia. Biblia inasema ya kwamba uraia unaozungumziwa juu ya dunia nzima, ya kwamba hakuna mtu aliyekutaniwa katika eneo analolisema ya kwamba ni eneo lake, ya kwamba watu wote katika maeneo yote ambao wanaopatikana walitoka sehemu moja wakaletwa katika sehemu nyingine. Kila watu mahali popote walipo wana historia ya kwamba sisi tumetoka sehemu fulani tukaja kufikia sehemu hii. Hakuna mtu yeyote anayesema ya kwamba sisi tumeanza hapa, kwa sababu hakuna mtu anayejua historia ya jinsi gani yeye ameanza, isipokuwa watu wote wanasema ya kwamba sisi tumetoka sehemu fulani tukafikia hapa. Kwa hiyo Biblia inathibitisha wazi ya kwamba watu wote ambao wametoka sehemu moja wakafika sehemu nyingine, hawa watu wana haki moja ya kuwa wenyeji wa eneo hilo, bila hata kujali ya kwamba nani ametangulia na nani hajatangulia, nani alikuwa wa kwanza na nani amefika wa mwisho. Kwa sababu ukiangalia vizuri katika habari ya ile bustani la Eden, ni kwamba mwanaume aliumbwa kwanza na baadaye mwanamke akaletwa, lakini wote hawa wamefanywa kuwa walisi wa eneo hilo. Hakuna mtu aliyesema ya kwamba mimi nimetangulia au huyo mimi nimekuja jana au mambo fulani. Kwa hiyo wote hao walikuwa waliwezeshwa kuishi mahali hapo, na wote walitambua ya kwamba sisi hatukuwepo hapa, lakini tumeletwa na tumefikishwa hapa na mtu fulani. Raia wanaotakiwa kuhesabiwa kuwa raia kulingana na maandiko ni watu ambao wamefungwa kwenye kifungo cha sheria ya eneo hilo, kwa sababu kila eneo ambao watu wanaishi kuna kuwepo na sheria zake ambazo zitawawezesha watu hawa kuweza kuishi vizuri kulingana na mazingira walionayo. Kwa hiyo wenyeji na raia wa eneo husika ni watu ambao watathibitishwa wazi ya kwamba wamefungwa, wanaishi kulingana au kwa mujibu wa taratibu na desturi za eneo hilo. Pia ndivyo tunavyokwenda kuona ya kwamba katika bustani ya Eden ya kwamba ilikuwepo na sheria waliopewa ili kuwawezesha watu hawa kuweza kuwa raia kamili na wenyeji wa eneo hili. Hakuna watu ambao watakaosema ya kwamba sisi tunaishi katika eneo hili na kwamba hakuna sheria yoyote inayotulinda, hakuna sheria yoyote inayotuongoza. Hata viumbe vyote, kila aina ya viumbe inakuwa na sheria yake. Kwa hiyo raia na wenyeji ni watu ambao wanakuwa wamefungwa na aina fulani ya sheria ambayo inawawezesha wao kuishi kwa usalama katika eneo fulani. Na pia raia wa nchi, Biblia inasema ya kwamba ni watu ambao wamepewa jukumu la kuongeza idadi yao wao wenyewe.
Sio kwamba waongezewe idadi na watu wengine. Wamepewa jukumu na Mungu ya kwamba waongeze idadi yao wao wenyewe ili waweze kuwa wengi. Kwa sababu kwa kuongeza idadi yao wataweza kulimiliki vizuri eneo lao, wataweza kulitawala vizuri eneo lao. Biblia haijasema ya kwamba watu wanatakiwa waongezewe idadi na watu wengine. Hiyo sio Biblia. Kwa hiyo raia ndio watu pekee, wenyeji ndio watu walio na jukumu moja, jukumu pekee la kuweza kuongeza idadi yao wao wenyewe ili waweze kumiliki vizuri eneo lao. Katika hatua ya nne hii, Biblia inasema ya kwamba uwenyeji au uraia hauna sababu zozote za watu kuwa wamefanana. Hauna sababu yoyote ya watu wa kuwa aina moja. Isipokuwa watu hawa wanaweza wakawa wenye aina tofauti, lakini wakawa wenyeji na wakawa raia wa eneo hilo, wakawa watu wa eneo hilo. Ukizingatia ya kwamba katika bustani la Edeni alikuwepo mwanaume na mwanamke, ni watu wawili ambao hawajafanana, kwa sababu mwanamke hajafanana na mwanaume, mwanaume hajafanana na mwanamke, lakini watu hawa waliwezeshwa kuwa raia wa eneo hilo. Kwa hiyo uwenyeji na uraia haujakuwa na sababu yoyote ya kwamba watu hao wamefanana ni wafupi au watu hao wote ni warefu ndio wenyeji wa eneo hili. Kuna vitu ambavyo vinakwenda kuwafanya watu kuwa wenyeji wa eneo hilo. Haijakuwa na sababu ya kwamba watu hao wamefanana au hawajafanana. Na katika jambo hili la tano ninakwenda kuona hapa ya kwamba watu wote, wenyeji wote, raia wote wanakuwa na haki moja ya kula matunda ya nchi. Wanakuwa na haki moja ya kutumia vitu vya nchi yao kwa kuzingatia sheria za nchi yao. Kwa hiyo Biblia haijasema ya kwamba katika matumizi ya mambo ya nchi, katika kula, kurisi mambo fulani ya nchi, ya kwamba kuna kuwepo na ubaguzi ya kwamba huyu hastahili au huyu anastahili. Biblia ni kitabu ambacho kimeaminiwa na watu wote. Na tumechagua kitabu hiki cha Biblia kwa sababu kimeaminiwa na watu 99% katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani pote ambapo kuna matatizo haya ya uraia. Lengo letu ni kutoa mwangaza wa kimungu, mwangaza unaoongozwa na Roho wa Mungu kuhusiana na swala zima la uraia, ili kuwawezesha watu walio na matatizo kama haya kujua ni wapi wanaweza kuanzia na swala hili na kuhakikisha kwamba wamekwenda kulitatua swala hili kwa misingi ya kimungu, wala si kwa misingi ya sheria za kibinadamu, wala si kwa misingi ya elimu za watu, kwa sababu yote yanayotendeka duniani leo yamekwenda kuumbwa na Mungu. Biblia inathibitisha wazi ya kwamba watu wote sehemu zozote walipo wameletwa, wametoka sehemu moja, wametoka sehemu fulani, na inawezekana kila mtu akawa na sehemu yake aliyotoka, lakini watakuwa wamekutana sehemu fulani, na kwamba nchi yote tulionayo imeumbwa na Mungu, wala hakuna mtu awaye yote ambaye atasema ya kwamba nchi ni ya kwangu. Na yule ambaye atakayesema kwamba hapa ni kwangu, naye ameletwa, naye ametoka sehemu moja, kama vile Adamu alivyokuwa ameletwa kutoka sehemu moja akafikishwa katika shamba la Edeni. Kwa hiyo watu wote wanaoitwa Wamarekani leo, wanaoitwa Wakongo leo, wanaoitwa wanani leo, wameletwa kutoka sehemu moja. Hata na wewe hapo ulipo nafikiri ya kwamba na wewe umeletwa. Ili kufika hapo, na wewe ulikuwepo sehemu fulani ukafikishwa hapo. Lakini Biblia inasema wazi ya kwamba raia mahali popote walipo lazima iwepo na sheria itakayo wawezesha wao kuwapa utaratibu wa maisha. Na raia wote watadhibitika kwa jinsi gani wanavyoendelea na sheria zao, wanavyoishi kwa mujibu wa taratibu zao. Na pia Biblia inasema ya kwamba ni raia pekee na wenyeji wa eneo walio na mamlaka ya kuweza kuongeza idadi yao au kupunguza idadi yao. Lakini amri ya Mungu ni kwamba watu waongezeke ili waweze kumiliki eneo lao. Na haijalishi watu hao wanafanana au hawafanani. Biblia haina uhusiano na kwamba watu wamefanana au hawajafanana ndio sababu wanaweza wakawa raia au ndio sababu wanaweza wakawa nini. Inasema ya kwamba endapo watu watakuwa wamekutana, endapo watu watakuwa wamekaa maeneo haya kwa mujibu wa sheria na taratibu zao, basi watu watakuwa ni raia. Ndio maana tumesema ya kwamba Adamu na Eva walikuwa hawajafanana, lakini wote walikuwa mahali pamoja. Na pia kuna hili swala la tano ya kwamba watu wote ambao wako kwenye eneo moja wana haki moja ya kutumia rasilimali, ya kutumia nchi yao, kwa kutumia mambo yote walionayo kwa mahitaji yao wenyewe, kwa sababu bila kuhesabu ya kwamba huyu akaja jana au huyu katangulia au nini, kwa sababu sheria ya Mungu inasema ya kwamba wote wameletwa. Adamu aliletwa, Eva naye aliletwa. Wote wakakutana katika bustani la Eden. Matunda yalikuwa ni haki yao, mboga mboga zilikuwa ni haki yao, maji yalikuwa ni haki yao wote.
Na wakati wanapokuwa hapo, raia wema, watu ambao wanastahili kuitwa raia na wenyeji wa eneo hilo, pia kuna majukumu ambayo wanatakiwa kuwa nayo ili kuwadhibitisha wazi ya kwamba hawa ni raia, hawa ni watu ambao wanastahili kuwa wenyeji wa eneo hili. Na kila mtu ambaye anajihisi ya kwamba mimi ni mwenyeji, ngoja kuna mambo manne hapa ambayo ni yaweke wazi pia yawasaidie watu ambao wanadai ya kwamba wao ni raia wa eneo, wao ni wenyeji wa eneo fulani. Katika kila eneo ambalo watu wanakaa, kila raia anakuwa na jukumu la kufanya. Na katika majukumu mengi ambayo ya kufanya, raia ana jukumu la kutetea heshima ya eneo lake. Kila mtu ambaye anayetetea heshima ya eneo lake, huyo ni raia wa eneo hilo. Kila raia anakuwa na jukumu ya kujenga amani katika eneo lake. Kwa hiyo raia, mtu aweza akasema kwamba mimi ni raia wakati hajui jinsi gani anaweza akajenga misingi ya amani katika eneo hilo. Huyo haya ni majukumu ya msingi, majukumu ya kudumu ya raia. Raia mwema ni yule ambaye anaiepusha eneo lake na matatizo. Raia mwema hatakii eneo lake lipate matatizo. Raia mwema hatakii apate matatizo, kwa sababu akipata matatizo eneo lake litakuwa limeathirika. Hawezi akaathirisha eneo lake kwa njia au aina fulani. Na raia mwema ni mtu ambaye yuko tayari kushirikiana na watu wengine ili kuweza kuijenga nchi yake, ili kuweza kuleta mabadiliko katika maeneo yake. Kwa hiyo haya ni majukumu ya msingi ya raia. Hauwezi ukadai ya kwamba mimi ni raia, hauwezi ukadai ya kwamba mimi ni mwenyeji wa eneo hili, wakati wewe hauna uwezo wa kutetea heshima ya eneo hilo, wakati wewe ndio umelaumiwa kuharibu sifa hata ya eneo unalokaa. Hauwezi ukadai ya kwamba wewe ni raia, wewe ni mwenyeji wa eneo hilo, wakati wewe mwenyewe ndio chanzo cha uharibifu wa amani katika eneo hilo. Hauwezi ukasema ya kwamba wewe ni raia, hauwezi ukasema ya kwamba hilo eneo ni la kwako, kwa sababu hiyo sio stahili ya mwenyeji wa eneo. Hauwezi pia ukasema ya kwamba wewe ni mwenyeji wa eneo. Hauwezi ukasema ya kwamba hapa ni mahali pako, wakati wewe ndiye unaosaidia sana eneo lako kuwa na matatizo. Hauna muda wa kulikwepesha eneo lako lisije likapata matatizo. Kesi zote za uharibifu wa kijiji chako, nchi yako, zote ziko kichwani kwako, na huku bado unasema ya kwamba wewe ndio raia. Huo sio uraia, huo sio uzalendo. Hauwezi ukasema ya kwamba mimi ni mwenyeji wa eneo hili, wakati hautaki kushirikiana na wengine ambao wako kwenye eneo hilo ili kuleta mageuzi, ili kuleta maendeleo, ili kuleta mabadiliko katika maisha mazima ya eneo hilo. Wakati tunaposema ya kwamba sisi ni wenyeji wa eneo hili, sisi ni raia wa eneo hili, Biblia inatushauri ya kwamba kuna mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyazingatie kama majukumu yetu. Hakikisha ya kwamba umekuwa wa kwanza kutetea heshima ya eneo hilo, watu wasije wakadharau eneo hilo lako. Hakikisha ya kwamba umekuwa wa kwanza kujenga amani, kuanzisha amani, kuishi kwa amani, kudumisha amani katika eneo hilo. Hakikisha ya kwamba hauhusiki na matatizo yoyote ya eneo hilo. Hakikisha ya kwamba unakuwa tayari kushirikiana na watu wengine wenye nia njema, ambayo mnaweza mkafanya kazi njema zinazoweza kuifanya eneo lenu kuwa nzuri. Na pia wakati mnapokuwa mkiishi katika maeneo yenu ambayo mnasema ya kwamba sisi ni wenyeji, sisi ni raia wa nchi hii, kuna maisha ambayo raia mwema anatakiwa yaishi. Raia anatakiwa aishi maisha ya upendo na watu wengine. Raia mwema anatakiwa aishi maisha ya upendo, awapende raia wenzake, awapende watu wengine. Biblia haijamkubalia, haijamruhusu mtu anayesema ya kwamba yeye ni raia, yeye ni mwenyeji wa eneo, ya kwamba awachukie watu wengine ambao wanaishi nao katika eneo moja. Raia anatakiwa kuwa na upendo, mwenye upendo na watu wengine wote. Anawapenda watu, mwenye sifa ya kuwa na upendo, si mtu mwenye chuki na watu wengine. Raia ni mtu ambaye anaheshimiana na watu wengine ambao anaishi nao katika eneo lake. Eneo lisije likakushawishi wewe kuchukiana na watu wengine. Hapana. Eneo unalokaa ni la Mungu na umeletwa kama alivyoletwa Adamu. Na mimi na wewe tumekutana kwenye eneo hili. Kinachotakiwa tuheshimiane. Kila mtu aishi kwa heshima yake. Kila mtu amheshimu mwenzake. Na uraia wetu, Biblia inatuomba ya kwamba tuhakikishe ya kwamba tumekuwa umoja. Tunaishi kwa umoja. Tunapokuwa tukiishi maisha ya umoja, wenyeji wetu utakuwa mzuri, uraia wetu utakuwa mzuri. Wala hakuna mtu anayeweza kuja kutubuguza, wala hakuna mtu anayeweza kuleta matatizo. Kwa hiyo wakati tunapojigamba kwamba sisi ni raia, wakati tunaposema ya kwamba sisi tunataka kuwa raia, Kuna mambo ya kuzingatia, ya kuangalia. Je, tunayaweza mambo haya ili tuweze kuonekana kwamba si ni raia hakika? Kuna maisha ambayo watu wanatakiwa waishi ili kudhibitisha wazi ya kwamba hawa ni raia. Wewe unasema ya kwamba unataka kuwa raia, unasema ya kwamba wewe ndio raia, wakati hauna upendo na watu wengine, wakati wewe mwenyewe hauheshimiani na watu wengine, wakati wewe mwenyewe hautaki kushirikiana na watu wengine katika kuboresha eneo lako. Huo sio uraia wala huo sio wenyeji. Biblia haijasema hivyo. Tumekwenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 ule mstari wa 34 hadi 35. Petro anasema ya kwamba hakika nimegundua ya kwamba kwa Mungu hakuna ubaguzi. Lakini Mungu anawapenda wale watu ambao ni waadilifu, anawapenda wale watu ambao wanakwenda kufanya mambo mazuri yanayoweza kufanya eneo lao kuwa nzuri. Hao ndio watu ambao Mungu amewakubali waweze kuishi katika kila eneo. Ni hao. Na tukijenga uraia wetu kwenye maisha hayo, naamini ya kwamba tutakwenda kurisi haki. Kila mtu atarisi haki yake. Hakuna mtu atakayenyanyasa mwenzake. Kila mtu atakwenda kuishi maisha ya amani na kila mtu atakwenda kuishi maisha ya furaha. Haki imekosa kwa sababu watu wamekwenda kusahau majukumu yao kama wenyeji na raia. Watu wamekwenda kusahau maisha wanayotakiwa kuyaishi kama wenyeji na raia wa eneo lao. Wamekwenda kuweka sababu nyingi nyingi ambazo hazijawasaidia kabisa wao kurisi haki zao, wao kuishi maisha ya amani na wao kuishi furaha katika maisha yao ya kila siku. Lengo la kipindi chetu hiki cha Ijue Kongo Yako ni kuwawezesha raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na raia wengine duniani ambao watakuwa na uwezo wa kufuata vipindi hivi kuweza kujinasua kutoka katika hili janga, kutoka katika hili tatizo kubwa ambalo limekwenda kuzikumba nchi zetu bila kujali tofauti ya rangi zetu. Ulaya kuna tatizo la uraia, Afrika kuna tatizo la uraia, Marekani pia kuna tatizo la uraia. Katika maeneo yote, katika familia zetu, katika jamii zetu, matatizo yamekuwepo. Uwenyeji na uraia imekuwa ni changamoto kubwa. Lakini tunataka tuhakikisha kwamba kupitia neno la Mungu tunawadhibitisha vizuri ni akina nani ambao wanastahili kuitwa raia, ni akina nani ambao wanastahili kupewa sifa ya kuwa wenyeji wa eneo. Biblia inasema ya kwamba nchi yote imeumbwa na Mungu. Hakuna mwanadamu aliyeumba nchi, lakini wanadamu wameletwa duniani na watu wengine. Na hii haijalishi ya kwamba huyu ameanza au huyu hajaanza. Na mahali popote tulipo, tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba tunaishi kwa mujibu wa sheria na taratibu za eneo hilo. Kwa sababu kuwa raia mwema inatakiwa kuwa mwaminifu mbele ya uongozi. Inatakiwa kuwa chanzo cha mabadiliko, chanzo cha mafanikio ya nchi yako na watu wako. Inatakiwa kuhakikisha kwamba tumekuwa walinzi na wasimamizi wazuri wa eneo letu, watu waliojaa upendo, watu walio na heshima na watu wengine, watu ambao wako tayari kushirikiana na watu wengine kwa ajili ya maendeleo ya eneo lao.